Hala, round about, hala, round about.
Kwa hiyo wewe muda wote huo ambapo mimi nagonga geti, wewe ulikuwa wapi?
Binti, njoo taratibu. Haujaniajiri wewe hapa. Aliyeniajiri ni baba yako. Kwanza unatoka wapi? Umesahau mpaka kupika. Sina haja ya kujieleza sana. Najua umetoka kwa mabwana zako.
Hivi wewe mlinzi, hivi baba wakati anakuleta hapa alikupima akili kweli? Alafu pia humu kazi yako wewe ni kujua kwamba ni mimi nimepika, sijapika, au kazi yako ni kufungua hili geti?
Mtani kwetu ni uswahilini, hakuna mengi tunapitia. Huyu kampenda fulani, maumivu mengi anayapitia. Tena usije ukapita kwetu kwa chocho tajutia. Kinyonge ona yula napigwa kabale anaibiwa.
Oh, nisikize wewe shamba. Toa kile unachokihitaji. Ndio naweza nikakuruhusu kuondoka salama. Basi mbona kukinda na kukanda na unifanye kitu wote. Hawana semaje?
Na simu hapo kuna mgeni anatokea kwa stand brother.
Wewe chura nini? Leta simu hiyo. Leta cheche hiyo. Oh, sikia. Sema madini hayo. Changamka babu, changamka. Mama yako amejua kuwazalia waone kiburudisho. Hivi anajua kama anatokaga usiku kwenda kufanya malaya?
Ah! Mpumbavu nini? Unathubutu vipi kuniita mimi malaya? Taka taka wewe mfungua mageti. Sasa sikiliza, kumbe wewe unijui eh? Tulia utaona. Mpuuzi wewe.
Hala, round about, hala, round about, hala, round about.
Kwenda bwana wewe, kazi za ulinzi zipo nyingi tu hapa. Itakuwaje hapo? Ishamkasirisha mtoto wa bosi.
Round about, yeah, yeah, round about.
Sio, kwa bingwa huyu. Tange wapo tetete babu. Washangaa shangaa nini? Sasa sikia. Siku nyingine sipite njia kama hii utakuja kuumia. Chepa jichekeshe, tembea shamba nini?
Hala, round about, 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 hala, round about.
Mtani kwetu ni uswahilini, hakuna mengi tunapitia.
Blaza, blaza. Blaza. Samahani kidogo. Nilikuwa nakuomba mara moja blaza. Blaza samahani. Kwa majina naitwa J4, natokea kijijini. Nimekuja hapa mjini, nilikuwa namfuata ndugu yangu. Bahati mbaya simu yangu imezima na kwenye simu hapatikani. Nilikuwa naomba nijaribu kumpigia kupitia simu yako.
Kwanza bila samahani. Una namba ya simu hapo?
Namba yake ya simu ninayo.
Toa.
Hii hapa blaza. 07
Tulia basi, mbona unaongea sana kama treni ya umeme? Twende hapo kwenye 07
11
11.
41
Kamshusha demu huyo.
60
41.
63
63.
alafu 00.
Namba.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hala, round about, hala, round about.
He, kulikoni? Mimi ndio usharudi. Maana uliniambia kumchukua ndugu yako. Cha kushangaza unarudi kwa mwenyewe. Shida nini?
Yaani nimetoka hapa, nimetembea mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Kabla sijamaliza, kana kibaka, kanikaba, kanipiga. Alafu kibaya zaidi, amechukua simu yangu, alafu kabla sijaonana na ndugu yangu J4.
Pole. Ila ule mtu mzima ataomba msaada huko, atasaidiwa. Cha umuhimu, angalia kwanza hali yako. Kesho ukiamka salama utaenda kumtafuta, sawa?
Hapatikani.
Piga tena, labda shida mtandao. Mbona kwa na mapepe mdogo wangu?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ah, brother hapatikani.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mimi sijui nafanyaje brother.
Lete simu, lete simu yangu. Lete simu yangu.
Unajua shida nini brother? Yaani mimi nimejaribu sana kumpigia kwenye simu yangu na simu yangu hapa imezima chaji, yaani mimi sielewi sasa.
Sasa sikia. Nikutoe mapepe au sio? Kama vipi twenzetu mtaani? Katika hizo siku mbili ambazo unamtafuta ndugu yako hivi, unadondosha mtaani kwangu mpaka utapompata ndugu yako. Una nyumbani kwangu ndio.
Nyumbani kwako?
Wewe si umetoka shamba wewe?
Eh.
Eh, tuende kwa nyumbani.
Sawa, nitashukuru sana brother wangu, maana nilikuwa sina hata pa kuelekea.
Hebu simu yako.
Ah, simu yangu hii hapa.
Eh.
Haina chaji.
Wewe niamini bwana kama Yesu alivyomwamini Yuda bwana. Wewe vipi lete? Eh, vipi babu, wewe mbona uniamini? Ndakupa nyumbani kwani unisikie? Wewe twenzetu nyumbani. Wewe unaogopa nini? Wewe wa kiume wewe.
Haya, sawa.
Wewe vipi? Wewe si umetoka shamba?
Ndiyo.
Twenzetu nyumbani.
Mtani kwetu ni uswahilini, hakuna mengi tunapitia. Huyu kampenda fulani, maumivu mengi anayapitia. Tena usije ukapita kwetu kwa chocho tajutia.
Sawa. Lakini da, si unajua mshamba yule ndio kwanza anakuja Dar es Salaam leo. Eh?
Inawezekana akawa mshamba, lakini pia akawa mjanja. Kwa hiyo thamini sana ushamba wake kufanya kwamba asiweze kufanya lolote. Sawa?
Okay. Sawa, hamna shida.
Pole. Hawajakuumiza kweli?
Hala, round about, hala, round about.
Nafikiri pesa mmeshaiona. Sasa naombeni ndani ya wiki hii gari langu liwe tayari. Nimechoka kutembea kwa bodaboda jamani. Naomba mnionee huruma. Sawa? Okay. Okay, sawa. Mlinzi. Ah, asante. Mlinzi. We mlinzi?
Samahani madam. Nilikuwa niko chooni kidogo. Vipi nikufungulie geti?
Kwani umekuja kuchunga ng'ombe hapa?
Sasa madamu, unajua mimi nishakuzoea ukiwa unatoka hivi, unatoka na gari pap. Umeona bwana, mimi nafungua geti hapa unaondoka zako. Sasa madam, kweli wewe kushindwa kufungua geti na kuondoka zako? Mpaka unaniita kwa unanifokea. Ah, madam, sio kweli bwana.
Umekuja kufanya kazi gani kama sio kufungua geti? Anifungulie geti nitoke.
Ah, sawa.
Fungua geti.
Hamna shida.
Simu moja tu mama, umeshafika.
Tunajua tena nisipokusikiliza wewe namsikiliza nani?
Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Sijawahi kukuelezea shida ukaacha kunisaidia.
Kuna muda pia huo ni wajibu wangu. Mbona kunipigia haraka haraka hivyo simu? Kuna nini?
Ukiachana na penzi lako tamu, hakuna kitu kingine tena zaidi ya pesa mama.
Pesa. Yaani unataka pesa?
Yeah.
Baby, hata wiki haijaisha nimetoka kukupa pesa. Sasa hivi tena unataka hela babangu.
Mama, unajua mimi nina mambo mengi sana na unaelewa kila kitu kiko kwenye mstari. Sasa unapoanza kuona nalalamika kwamba juzi tu juzi tu hivi na hivi, mbona kuwa sikuelewi?
Shida sio hiyo baby. Shida ni kwamba hata wiki haijaisha babangu, sasa hivi tena unataka hela. Mimi natoa wapi? Kuna muda na mimi nakuwa sina. Usifikirie dadangu yule ananipa hela kila siku mimi. Kuna time hana na yeye ananinyima kabisa. Ninafikiri mimi tutaishije?
Mtani kwetu ni uswahilini, hakuna mengi tunapitia. Huyu kampenda fulani, maumivu mengi anayapitia. Tena usije ukapita kwetu kwa chocho tajutia. Kinyonge ona yula napigwa kabale anaibiwa.
Ah, zama ndani hapo.
Hala, round about, hala, round about, hala, round about.
Wasikia, mbona kirahisi rahisi mnakuja mnaingia ndani vipi tena? Kuna shida gani hapa?
Kumekucha.
Habari za kunipangia matumizi wakati mimi ndo ninayotumia hiyo hela sihitaji. Kama hutaki usinipe. Mbona mwanamke jao wewe?
Umeona maneno yako sasa? Yaani mtu anakwambia ukweli, baadaye inakuwa ni kesi tena. Si ni hivyo?
Bwana, kama hutaki usinipe.
Poa, nakutumia. Nitajie namba.
Namba yangu naijua bwana.
Umeiona?
Yeah.
Poa, kwa heri.
Doli. Doli.
Hala, round about, hala, round about, hala, round about, hala, round about.
Sasa mwanangu, au sio bwana? Mimi nimemkuta tu anazunguka zunguka. Yaani hapa alipo kwenyewe. Ajui anaenda wapi, ajui alipotoka. Ana ndugu, ana rafiki mjini hapa. Ule moyo wangu ule wa huruma, yani huruma na unyenyekevu, nikamwambia kama vipi twenzetu mtaani.
Au nimeelezea mimi mwenyewe.
Watulia basi, naongea naye, naongea na huyu.
Hapo. Tulia.
Wewe shamba nini?
Hapo tulia.
Tuliza ndonga hiyo.
Sasa unataka kuongea ili iweje?
Vipi beach boy? Watu ondoke.
Naanzia hapo hapo nilipomalizia. Au sio bwana? Utakaa lau siku hizi siku tatu. Ukimpata ndugu yako unachomoka mtaani kwetu unaenda kwenda kwa ndugu yako. Nimefanya makosa kumleta mtaani.
Wasikia maniga. Huruma siku zote sio malezi, si umenielewa? Kama unavyojua maisha yetu senyenge. Ndani tobo, nje tobo. Hakusomeki ungaunga mwana ndo maisha yetu, si umenielewa? Alafu unavyokuja unaita watu kama hao, wengine wanakuwa sio, wengine wanakuwa wachoraji kama unavyojua maisha yetu mwanangu. Tunapiga tunaachia, si umenielewa? Alafu wewe una wakati gani kama kuja kumtafuta ndugu yake?
Emsikia basi. Kunjua roho hiyo. Mbona kaza sana mpaka dakika za mwisho rafiki yangu? Kunjua roho. Mwacha ingie ndani. Mimi na tutaongea.
Wasikia maniga. Wasikia beach boy. Tola.
Hala, round about, hala, round about, hala, round about, hala, round about.